Mmeshindaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda salama. Pole na mihangaiko.
Asante, kawaida tu, wala hata usijali.
Yaani kaka, hakuna siku ambayo nimewahi kuwa na furaha kama siku ya leo. Yaani kwa sababu kabisa najua naenda chuo, narudi chuo sasa. Yaani kitu ulichonifanyia kakaangu, umenifanyia yaani ni bonge la surprise. Yaani ni kitu ambacho nilikuwa nakisubiri kwa hamu sana. Asante sana kakaangu. Mungu akubariki na endelee kukupa moyo huo huo. Nakupenda sana. Na ndio maana najivunia kuwa na kaka kama wewe mpambanaji. Sasa mbona wewe una furaha? Shida nini kaka? Kaka. We kaka. Sasa unahofia nini kubaki peke yako? Yaani kaka bwana, kwa hiyo unafikiri kwamba mimi ninavyoenda chuo huko ndo naenda huko mimi naenda hatuonani tena? Kaka. Sasa mbona una furaha?
Ndugu wangu, first sorry. Lakini pia unajua katika maisha yangu nakuwa ni mtu sana ambaye kila siku nazidi kujilaumu sana. Unajua kuna muda mtu unaweza ukafanya kitu ambacho sio cha kweli, imradi tu ili kitu kisiende vibaya. Unafikiri katika hali ile uliokuwa nayo, nikikwambia kwamba mimi sina ada ingekuwaje? Kwa hiyo mimi nilijaribu kutunza furaha baina ya mimi na wewe, kwa sababu hela zipo tu zinatafutwa. Nikiona kwanza nilinde furaha kwanza ya sister yangu.
Kulikuwa kuna haja gani ya kunidanganya? Bora ungeniambia ukweli tu nijue, sio kunidanganya kaka.
Najua nimekukosea sana kukwambia maneno haya, lakini naomba usiyajaji sana kwa ukubwa, kwa sababu mimi ni kaka yako na mimi ni kijana. Isitoshe mimi ni mwanaume pia, naelewa njia za kutafuta pesa. Sisi wanaume mara nyingi hela tunachelewa tu kupata, na sio kwamba kukosa kabisa. Usilie mamangu. Fatuma mdogo wangu, mimi ndo yule kaka yako ambaye niliapa kukusaidia wewe katika hali na mali, kwamba utasoma, utavaa vizuri, utakula vizuri kila ninachokula mimi.
baada ya wazazi wetu tu walipofariki. Lakini pia mimi kukwambia maneno yale muda ule wakati tunalia haikuwa na maana mimi sikupendi, haina maana mimi nakuchukia, haina maana mimi sithamini elimu yako. Lakini mimi nilichokuwa najaribu kukitunza ni furaha. Nilikukuta katika hali ya huzuni ambayo sio nzuri sana. Kwa mimi nisamee mimi mdogo wangu, wewe una makosa. Lakini pia usilie, kwa sababu ukilia bado haibadilishi kitu. Mara nyingi kuipata furaha huwa ni ngumu sana, lakini pesa huwa zipo tu. Mimi naamini ningekuwa sijakupeleka chuo kwa makusudi, ungekuwa uko sahihi sana wewe kuwa katika hali hii ya huzuni, kulia. Lakini hata mimi kakako sipendi, ila ni vile tu mambo yameniendea vibaya. Kwa hiyo utaenda tu chuo mamangu, sijali. Usilie mamangu.
Kwacha mwenyewe na kuna bora uende. Ninaona hasara, pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara, usinipungukie nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara, majaribu nijazie nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara.
Kwa Laban, ndio umeamua sasa kuharibu furaha yangu. Yaani umeamua kuungana na dada yangu kuharibu furaha yangu mimi. Na kuja kuangalia hata siku haijaisha Laban.
Hamna bana. Mimi sina maana kwamba ninaamua kuungana na dada yako kuipoteza furaha yako. Nafanya hivyo kwa sababu moja tu. Unafikiri akishtuka wewe itakuwaje?
Ashtukie nini? Kipi cha kushtukia? Yeye mangapi anayafanya?
Mimi ninachofia ni kwamba akijua huyu dada yako anaweza akamwambia baba yako, ikawa ni changamoto kwangu.
Aliyekuleta humu ndani ni nani? Si mimi ndiye niliyekuleta humu ndani? Na kama mwenye uamuzi wa kukufukuza si mimi, nani tena mwenye uamuzi wa kukufukuza zaidi yangu? Hata nasema sijui amwambie baba, amwambie, kwani namsaidia nini?
Alafu bana, kitu kingine mimi sijapenda bana. Oh, umenitishia tishia mpaka nimefanya vitu ambavyo sikukusudia kuvifanya. Alafu mimi sitaki mazoea na wewe bana. Hata kazi usinisaidie. Nitakuwa nafanya mwenyewe.
Usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara.
Laban, naota hichi unachokiongea au
Namaanisha ndio, na ninachokiongea na kielewa. Sihitaji tena mazoea na wewe.
Sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga huwezi toka nyongani. Sio sina budi mimi nikwambie, baba yangu niambie, usifiche ndani. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani.
Nini mdogo wangu? Kuna mchongo ushatiki. Yaani kuna kazi nishaifanya. Kwa hiyo jioni naenda tu kuchukua tu pesa. Kwa hiyo mimi nafikiri sasa hivi jiandae kwa sababu na uhakika asubuhi tunaweza tukaripoti chuo.
Wow. Kaka. Kweli?
Ya, ni kweli.
Kaka, sije kuwa unanidanganya kama siku ile.
Siwezi bana, niko serious.
Asante sana kakaangu.
Usijali. Kwani shida nini? Ha?
Ni muhogo kaka, ulikuwa umenikwama. Ila samahani kama nitakuwa nimekukosea.
Ah, kuwa makini na miogo, si unajua miogo yenyewe ina mizizi. Endelee kula. Au ndo umeanza kuiogopa? Unajua mdogo wangu, jana dagaa mchele walikuwa watamu sana. Au mnasomea na masuala ya vyakula huko chuoni?
Hamna kaka, si unajua nimelisi kwa mama.
Hata kama mmelisi kwa mama, sio kwa kachumbari ile. Yaani umeidesign, yani imekuwa kitofauti sana. Naona na leo upi
Sawa, nitapika kaka.
au siku nyingine.
Mimi ni mgeni wa Morin, kwani vipi?
Ule hawezi kuwa na mgeni mfupi kama.
Oh. Wao watu huwa wanaingia kwa vimo, si ndio? Au ndo tabia ambayo mnafundishana humu ndani siku hizi, si ndio maana yake? Baby. Ah, niko getini hapa. Naona huyu mbwa wenu hapa askari ananiletea mambo yake Kiswahili. Yes. Ah, fast basi.
Unapata ujasiri wapi wa kuzuia wageni wangu kuingia ndani?
Samahani bosi, sikuwa na taarifa hiyo.
Sawa, ila usirudie tena.
Sawa bwana. Mgeni mfupi anaenda kupumzika ndani na bosi wako.
Majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Mimi naona hasara, sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga huwezi toka nyongani. Sio sina budi mimi nikwambie, mabaya yangu niambie,
Mambo vipi Shem?
Safi tu, kumbe ndo wewe. Za masiku.
Ah, Mungu anasaidia. Habari za siku mbili tatu.
Siku mbili tatu karibia miezi.
Ya, ni kweli mambo kidogo yameingiliana.
Karibu.
Asante sana, asante sana.
Okay babe. Babe, huyu ndo mfanyakazi wetu mpya. Anaitwa Labani.
Oh, mambo vipi?
Safi kabisa, karibu.
Asante sana, asante sana.
Tupo chumbani. Hatutaki kusikia kelele yoyote wala usumbufu.
Shem, niko ndani.
siwezi penda pengine, sababu moyo unaujua, au tupendo utoneshwe, mana maumivu unajua. Uwe ni damu upite kila chocho mwilini mwangu ujue, usipate tabu, nipo kwa ajili ya kukupa upendo ulijue, isije moyo kapata korongo, mwizi utaumia. Na unajua ni mambo kwa udongo, maji siwezi zuia. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kuacha mwenyewe na kuna bora wewende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie, nisijekosa kizembe. Ninaona hasara, ninaona hasara, sina langu rohoni, nimekutunza uko kwangu moyoni, mkanda wangu kiunoni, nimekufunga huwezi toka nyongani. Sio sina budi mimi nikwambie, mabaya yangu niambie, usiyafiche ndani. Umenitoa bara, umenileta pwani, penzi daraja mzani, umenitoa Sinza mpaka Msasani. Ninaona hasara kuacha mwenyewe na kuna bora wewende. Ninaona hasara pewe mwingine utamu wa peremende. Ninaona hasara usinipungukie, nilishakatwa na wembe. Ninaona hasara majaribu nijazie.